Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesikia kilio cha wakazi wa eneo la Dampo Kinyamwezi jijini Dar es Salaam kutokana na kero zinazosababishwa na dampo hilo ikiwemo kutiririsha maji machafu na yenye harufu kali kwenye makazi ya watu. Akibainisha hayo, Rais Dr. Magufuli hivi karibuni jijini Dar es Salaam katika hotuba yake ya ufunguzi wa soko la Kisutu alisema kwamba anatambua uwepo wa kero ya dampo la Kinyamwezi lililopo chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hivyo kuitaka halmashauri hiyo kuhakikisha inachukua hatua za haraka kutatua kero hiyo.
Lakini kuna kero ya dampo la Pugu kutiririsha maji kwenye makazi na kusababisha harufu mbaya, hali inayohatarisha afya za wananchi. Hili nalo ninajua litashughulikiwa kwa sababu kuna bilioni 150 zinatekelezwa kwa kuboresha dampo la Pugu.
Hayo yamejiri ikiwa ni kipindi kifupi tangu Tanzania Mpya Online TV iripoti kuhusu kero za dampo hilo ambalo limekuwa likilalamikiwa na wakazi wa eneo hilo kwa kuharibu mazingira na kushindwa kudhibiti taka na kusababisha uharibifu mkubwa ikiwemo kuvunjika kwa ukuta wa zahanati ya Ananda Marga maarufu kwa jina la Mfilipino. Mbali na kuvunjika kwa ukuta huo, uharibifu mwingine uliosababishwa na dampo hilo ni pamoja na kutiririsha maji yanayodaiwa kuwa na kemikali za sumu ndani ya zahanati hiyo, hali iliyosababisha kukauka kwa mimea, maua na miti iliyokuwemo kwenye bustani ndani ya hospitali hiyo. Hata hivyo, Tanzania Mpya Online TV lilifanya ziara nyingine mwishoni mwa wiki hii katika dampo hilo na kukuta hali tofauti, ambapo jitihada mbalimbali za kuondoa kero hizo zimeanza kufanyika huku shehena kubwa ya taka zilizokuwemo ndani ya zahanati hiyo ikiwa zimeondolewa. Meneja wa zahanati hiyo Bi Concordia Kimario akiongea na Tanzania Mpya Online TV alishukuru kwa hatua za awali zilizoanza kuchukuliwa na halmashauri ya jiji za kuondoa taka katika eneo hilo, lakini akisema bado wanahitaji fidia ya hasara walioingia katika kipindi chote ambacho taka hizo zilizuia njia ya wagonjwa kuingia katika zahanati yao, kuvunjwa kwa ukuta wao na kuharibiwa kwa mimea na bustani zilizokuwemo ndani ya zahanati hiyo.
Nashukuru sana kwa Tanzania Mpya kufika kwa mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza mlipofika nilitoa taarifa yangu na naona kwamba baada ya taarifa kutoka ile angalau mabadiliko kidogo yanaweza kutokea, kwa sababu kipindi ambacho mmekuja barabara ilikuwa imefungwa kabisa, maeneo yalikuwa yametapakaa uchafu, maji machafu, lakini mpaka leo hii angalau ule uchafu ambao ulikuwa umeingia kwenye eneo letu na yale maji machafu yameondolewa yote. Kilichobaki tu ni bado ile barabara haijawa safi ambayo mtu anaweza akapita kwa miguu, lakini angalau ina.
Katika hali nyingine, watoto wa chekechea waliomo katika kituo kinachomiliki zahanati hiyo ya Ananda Marga wameanza kurejea darasani baada ya njia ya kuingilia shuleni hapo kufunguliwa na kuruhusu shughuli mbalimbali zilizomo ndani ya kituo hicho kuanza kufanya kazi. Kwa mahitaji ya vioo bora aina zote, fika EA Glass Investment Company Limited waliopo Morogoro Road, Urafiki Building, mkabala na kituo cha mabasi yaendayo kwa kasi cha Urafiki. Wana vioo aina mbalimbali kama vile frosted glass, one way and tinted glass, bulletproof glass, soundproof glass, clear glass, Johara bronze glass, flower coated glass, one view glass. Wahi sasa ujichagulie aina na rangi ya kioo unachokipenda kwa ajili ya mahitaji yako. Bei ni poa, usichelewe. EA Glass Investment Company Limited ndiyo suluhisho la mahitaji yako ya vioo. Kwa mawasiliano piga simu namba 0656 00 6104 au 0767 639999. EA Investment Company Limited. We are living in the glass. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.